Usiniulize maswali mengi, lakini katika makuzi yangu nilifundishwa kabisa, ukiwa kanisani, ukiwa umekaa, ukamwona mtu mwenye umri mkubwa anakuja, mpishe kiti. Kizazi hiki wako bize tena, wanachati kabisa, na akigundua unamwangalia angalia, anaimba nyimbo mpaka anafumba na macho, twae wangu uzima, huko anapiga jicho, mzee akapata kiti cha kukaa au bado. Hey. Maana ya kuwaheshimu wazazi ni ipi? Hapa naongea na vijana kidogo. Namba 1 ni kutii kwa moyo wa unyenyekevu hata usipoelewa, kwa kuwa ni agizo la Mungu. Ukiwasomea vijana wanakuambia mchungaji, hiyo hapana. Vijana wote naomba mnisikilize hapa. Huyu mzazi wako hana degree, wewe unayo. Mzazi wako darasa la 7, wewe una degree, umesoma, umetembea sana. Yeye kutembea kwake mwisho ni Tarime. Nakubali kabisa mwisho wake ni Tarime mjini. Wewe umeenda mpaka London. Nataka nikupe habari leo, hujamzidi chochote. Usije ukajidanganya, hujamzidi chochote. Kwanza alikuja duniani kabla yako. Ikiwa huna habari, alikufunga nepi. Kizazi hiki ndo kinajua Pampers, na Mungu awaepushie madhara yake. Hakijui nepi hiki. Mtu kama alikufunga nepi, mtu kama aliteseka ili wewe uweze kula chakula ukiwa hujitambui, mpe saluti yake. Usije ukajidai kwamba wewe ni mjanja sana. Tena hata hiyo degree ulionayo ni ya kwake. Haleluya. Usije ukajidai ni ya kwako, ni ya kwake. Kuna bwana mmoja kijijini kwetu kule aliringa, alienda kusoma akawa yuko vizuri kule kijijini. Zama hizo vijiji mnafanya mikutano ya kijiji. Babake alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji wakati huo. Mzee akaongea pointi, kijana ndo ametoka shule anajua Kiingereza wakati huo. Ni mtu mkubwa sana kwangu, labda mara tatu, mara mbili samahani, mara mbili hivi. Wakati huo sasa amesoma, babake yuko pale anaongea. Basi jamaa akanyosha mkono kwenye mkutano wa kijiji, akamwambia mzee, huwa wasomi wakiwepo hapa kijijini muwe mnawapa nafasi ya kuongea. Maana mpaka dakika hii ulivyokuwa unaongea hapo, hayo mambo unayoongea sio ya kitaaluma. Kijana amesoma. Baba yake hasira za kibinadamu zikamshika. Maana kwanza amedhalilishwa mbele ya watu. Kijana ni kijana wake. Angalau angeongelea kule ndani, huenda angechapwa viboko, habari ingefanya nini? Ingeisha, lakini amemdhalilisha. Baba akamwambia, oh, msomi, njoo. Na yeye kichwa mbovu akaenda. Mzee akamwambia, aisee, kweli umesoma mwanangu. Mzee akanyosha mkono, akachukua kalamu alikuwa ameweka kwenye mfuko wake hapa. Akachukua ile kalamu akaichomoa, akaweka kwenye koti lake. Akamwambia, nimechukua kalamu yangu. Mimi kujua hiki kisa nimekijua wakati nimekuta huyu msomi wa uchumi anachoma mkaa. Ndio nikauliza, huyu jamaa vipi? Akaniambia, oh, hujui kilichomkuta? Nyie wadogo mlikuwa wadogo hamkujua. Nenda nyumbani ukaulize utasimuliwa. Ikabidi niende jamani. Mbona huyu jamaa nasikia ni msomi mzuri kabisa wa uchumi. Akitafutiwa kazi hataki. Yeye anataka achome mkaa. Akamwambia, huyu kalamu yake ilichukuliwa. Habari iliisha. Sasa vijana Kijana yeyote atakayesikiliza ninachokisema ukakizingatia, utatoboa kwenye maisha. Kuna saa mzazi wako ataongea kitu hukielewi, usibishane naye. Tafuta kueleweshwa kwa upole. Sijui kama mnanielewa hapa. Yaani huelewi kabisa, huyu mzee mbona ananiambia kitu ambacho hakiko sawa sawa kabisa. Unakiona kiko sawa. Acha kujibizana naye. Acha kumuonyesha kwamba na wewe unajua. Anayeumia ni wewe, sio yeye. Nenda subiria hasira zake zimepoa kabisa, yuko kawaida kabisa. Nenda mwambie baba samahani, mama samahani, kuna jambo nahitaji niongee na wewe. Ehe, jambo gani? Mwambie lakini nataka tuongee ukiwa umetulia. Atakwambia mwanangu nimetulia. Mwambie jana umeniambia, umenieleza. Natoa mfano mabinti sasa. Umeniambia kabisa nisiolewe na yule, hafai kabisa. Umeniambia sababu za msingi, nimekuuliza hujasema. Ninakutii na ninakubali, naomba unieleweshe. Ni kweli kisheria una uhuru wa kuolewa na yeyote unayemtaka kwa sababu una miaka 18 na zaidi. Nakubali una huo uhuru kabisa. Lakini kuna saa nyingine hawa wazazi wanaona usichokiona. Kama uko karibu na kijana hapo, mwambie kaa sawa sawa. Namba mbili. Kuwaheshimu wazazi ni nini? Ni kuwahudumia kwa upendo, hasa wakati wa uzee au ugonjwa. Hii ngoja niikazie vizuri hapa. Wengine mnayo hii neema, wengine hamna. Mungu akusaidie hii sentensi uielewe vizuri. Kama umepewa neema ya kuwa na wazazi wako mpaka leo wako hai, wahudumie. Hiyo ni neema. Nimewakataza mikopo hapa jana, tumeongea habari ya mikopo vizuri, lakini nisikilize, nikasema mengine nitaongelea kesho. Ikikugharimu kukopa ili uweze kumhudumia mzazi wako, kopa. Hii ni hazina ulionayo. Mimi ukiniuliza nitakwambia hivi, kumhudumia mzazi wako akiwa mzee ni ibada. Kuna wengine mmetishiwa kufukuzwa kazi kwa sababu ya mzazi wako. Mzazi hana mtu wa kumhudumia, yuko kijijini, mazingira ni magumu, ofisini naomba ruhusa wanakataa, kule mzazi wako anateseka, unaomba ruhusa wanakataa, mpaka unaambia mzazi wako huku hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kama una akili timamu, acha ufukuzwe kazi, nenda kamhudumie mzazi wako. Acha ujinga. Hii kazi unayoitetea hii, mzazi wako atakapokufa kwa sababu ya kukosa huduma, unaweza ukapoteza kazi na ukapata laana. Mimi nitakuona we ni shujaa ambaye nitasikia amefukuzwa kazi kwa sababu alienda kumhudumia mzazi wake kijijini. We una akili timamu. Haleluya. Wahudumie kwa fedha, kwa huduma zote za hospitali. Naongea maana sijui maisha kila mmoja, naongea kwa ujumla. Kama baba yako mama yako yuko hai, hana bima ya afya, mkatie bima. Haleluya. Kusanya pesa kamkatie nini? Bima. Ili mzee jambo lolote linatokea yuko salama, kuna namna kumhudumia kiafya, utapata baraka. Haleluya. Kumheshimu mzazi maana yake ni nini? Tutakuja na kwa wazazi baadaye huko mbele ya safari. Kutowazungumzia vibaya hasa mbele za watu au mitandaoni. Mtu ambaye anaelewa hizi kanuni vizuri, ikiwa amezipata vizuri, ukikuta mjadala wowote ambao unamsema vibaya mzazi wako, baba yako, mama yako. Najua kuna saa mmezaliwa watu 4, 5, 6, 7, mko wengi, mko kwenye kiringe cha familia, mnaanza kumsengenya mzazi. Mwenye akili timamu akisikia ile masengenyo atafunga mdomo wake. Usichangie point.
Haleluya. Usichangie nini? Point. Anaibuka mzee, lakini mama naye amezidi. Unadakia, na bado mimi alinifanyia hivi na hivi na hivi. Mimi alinitendea hivi. Unanitazama, lakini mchungaji, mzazi wangu ameniumiza, baba ameniumiza. Tutaongea baadaye huko mbele, lakini kama amekuumiza, nataka nikwambie mbinu ya kujibu maumivu ya mzazi bila kupokea laana. Kama amekuumiza kwa kukuonea, nenda kapige magoti kwa Mungu. Mwambie Mungu, huyu ni mzazi wangu. Umenionya kwamba nisimnyoshee kidole, na mimi nimedhamiria sitamnyoshea kidole, ila hiki anachoniambia mimi sijakifanya na siwezi kumjibu vibaya. Nipe hekima ya kunyamaza na kuondoa moyoni nisiumie, nimpende kama kawaida. Ukinyanyuka pale, mtendee mzazi wako kama kawaida, utachota baraka. Kuna wale anakuambia nilipompa pesa alienda kunywa pombe. Umesikia eh? Nimegusa ikulu. Kwa hiyo simpi tena. Anaumia, unasingizia. Mimi nakushauri hivi, sio kwamba uache kumpa pesa, ila hakikisha ya kwamba yale mahitaji yake ya msingi anayapata. Haleluya Bwana. Akikubana sana, anataka pesa kabisa kwa sababu unajua, natoa kwa mfano kwa wazee. Mzee hata kama umri wake umeenda kiasi gani, kama bado akili zake zinachaji, kitendo cha kukaa bila pesa mfukoni unamwathiri kisaikolojia. Kwa kilichoko ni kupunguza idadi ya pesa na kumuomba Mungu zitumike vizuri, lakini sio kumnyima. Usije ukajidai wewe ni mjanja. Kumnyima kabisa unajiletea matatizo. Hukumtuma kunywa pombe, ongea naye, mwambie kabisa, baba, mimi nakupa, lakini usifanye. Ngoja nikupe mfano. Mimi kijijini kwetu kule nina baba wadogo, baba wakubwa. Mungu amenijalia wazazi wangu wawili wote ni wacha Mungu, kwa hiyo sitegemei chochote kama hicho, lakini na wengine ambao hawajampokea Yesu. Siku moja niko pale, akaja mmoja wapo kati ya wazazi wangu wa karibu au wengine wa pembeni, akaja akaniambia, uncle, naomba unipe 5,000. Namjua ni mnywaji kabisa. Unafanyaje? Na ni mjomba wangu, lazima nimpe, na anakunywa pombe. Kwa nilichofanya tu nikamwambia mjomba, mimi na shilingi 5,000 hapa. Akaniambia mimi ndio maana nakukubali. Hivyo hivyo mimi nakukubali. Wewe huwa huninyimi. Nikamwambia lakini mgogoro wangu najua nikikupa hapa unaenda kunywa pombe. Akasema uncle, kwa kweli umesema. Hapo hujadanganya. Nikamwambia sasa unakumbuka mimi nafanya kazi gani? Akasema we ni mchungaji. Mchungaji anaishi kwa mshahara wake ni nini? Ni sadaka. Nikamwambia kwa hiyo unakwenda kutumia sadaka kunywa pombe? Akasema hapana, hii nitanunua unga. Na hanificha, anasema hao wengine akina fulani wakinipa hawa ndio nitaenda kununulia pombe. Lakini ya kwako ni ya unga. Alivyo na nasema anko, sikudanganyi. Kama huamini twende wote dukani. Nikataje listi ya vitu vyangu vyote ninavyohitaji. Sasa hiyo tu ni bahati, lakini maana yangu ni kwamba hata kama ningempa akaenda akanywa pombe, mimi niko salama. Kwa mfano, naongelea kwa watu wa sadaka kanisani. Umetoa sadaka yako, alafu kati ya wale wakusanyaji mmoja akaamua kuichukua akaila ile sadaka. Unajua wewe uko salama. Si unajua hivyo eh? Mtoaji uko, mwenye makosa ni nani? Ah, mmempa jina baya eti mdokozi. Vijana mnisikilize hapa. Nilikuta mtu mmoja, wengine hii video huenda ameshaiona, amepiga selfie video. Mama yake yuko kwa nyuma. Alafu anatangaza mama yangu ni mchawi. Sio umewahi kuiona hiyo eh? Watu wote nawaambia mumuone. Yule mama watu yuko nyuma kule anasema, wewe fulani, anatangaza mama yangu ni mchawi. Nikatazama ile video, aliyenitumia ile video nikamwambia mimi sijui ni mchawi au sio, lakini hiki alichofanya sio sawa. Yaani hata kama bado ni mama yako, ni sawa na mtu ambaye anakwambia siwezi kumsaidia baba yangu maana alimtelekeza mama. Ugomvi wa baba na mama haukuhusu.
Hukuwepo. Na wakati mwingine bahati mbaya kina mama, kuna kina mama ambao wanaingilia ule ugomvi, anawasimulia watoto, huyu mzee msimuone hivi, aliwaacha nyie. Na kanasimuliwa nikiwa na mimba ya huyu. Mwisho anasema kwa kweli huyu mzee hafai kabisa. Sasa inafikia umri unamtambua baba yako ni huyu, au anakuja kusalimia, au hata mmemjua tu. Yule mzee ana shida, unasema mimi siwezi kumsaidia kwa sababu alimtelekeza mama, alituacha. Ngoja nikwambie, ni kweli hakuwasaidia, hakuwasomesha, aliwatelekeza, aliondoka. Hiyo ni sawa kabisa. Lakini ukumbuke yafuatayo, kuna DNA ya kwake inatembea katika damu yako. Tunaelewana vizuri jamani, eh? Akisema neno linakuwa. Akatamka neno tu akasema, ni kweli sikuwalea, ila kama we sio mtoto wangu tutaona. Hiyo sentensi tutaona imekumaliza. Walee vizuri hawa katika umri wao. Kuwaheshimu ni kuwaombea baraka na ulinzi wa Mungu. Ni wangapi ambaye unachukua muda kumwombea mzazi wako? Yaani unapiga magoti hujiombei mwenyewe, sema leo namuombea baba yangu, namuombea mama yangu. Yaani ndio kazi yako tu unayofanya hiyo. Siku moja nilikuwa pale KCMC Moshi, nilimpeleka baba hospitali. Tumeenda kwa check up. Mtu mmoja akaniona kwa kwanza tu, Pastor Mbaga mimi nakufahamu. Ananiambia sasa Pastor, wewe ukae hapa, niache nimpeleke mzee pale kwenye sehemu ya kuchukulia dawa na maeneo yale yote, mimi niachie hii kazi. Nikamwambia kuna kazi nitakupa baadaye, ila hii ya kumpeleka pale na kuzunguka naye hebu niachie. Sasa Pastor, huwezi kufanya hii kazi wakati mimi niko hapa na kufahamu, umenibariki sana. Nikamwambia ni kweli, ipo ambayo utanisaidia, lakini hii acha nifanye, na mimi ni ibada yangu. Kwa hiyo acha nimshike mkono nizunguke naye, twende kutokapewe cheti, tukitoka hapa tunaenda kwa daktari huyu, tunapima, tunatoka. Acha na mimi nizunguke, kwa sababu huyu mzee na yeye alizunguka kwa ajili yangu. Nitakupa kazi baadaye. Na kweli baadaye ilipofika nikampigia, nikamwambia sasa hivi kuna area ambayo mimi siwezi kuifanya, wewe unaweza ukafanya. Akaniambia basi na mimi nimefurahi, nimemhudumia baba, kaa na wewe utulie, niende nikamhudumie. Ukijua hiki kitu kina faida kiasi gani, hutakichezea. Kuna wengine mnaishi na wazazi ambao ni wakorofi kabisa. Nikisema wakorofi unanielewa. Ukorofi wa mzazi wako usifanye umzire. Tena kwa taarifa yako, anavyokuwa mkorofi kwako, ukijua kujibu huo ukorofi kwa maombi, ndipo unachota baraka zaidi. Hey. Kuna siku utanielewa. Nilikuta kesi moja, mama mkwe anamlalamikia mkamwana, hanipi chakula, mkorofi, sijui na nini. Rafiki yangu akaenda pale akawa mkali kwa mke, katokea neema ya Bwana na katiza ile mitaa. Huyu shemeji yangu ananiambia bora umekuja. Kuja kumwasesi mama mkwe, ana tatizo tunaliita Alzheimer, anaelekea kwenye dementia. Huyu bwana ndo anaanza kumwambia, unajua mama ana shida? Anaambia hapana, mamangu ni mzima. Nikamwambia hapana, ana shida. Anaweza akapewa chakula na akasahau amepewa chakula. Hakuna. Nikamwambia leo tushinde hapa nyumbani, siendi popote na simu na simu, ili usije ukaleta ukorofi tena. Tukakaa wote pamoja pale. Mama akapewa supu mbele yetu ya sato. Tumekaa tunapiga story kufika saa 7, mama anakuja, anamuita yule bwana, pia njoo. Mke wako ameamua kunitesa hata ukiwepo. Jamaa akamwambia mama, kwani amefanyaje? Anasema tangu asubuhi hatujala hapa ndani. Nikamwambia ndugu yangu, umesikia? Akaniambia bwana, usingeliniambia tushinde hapa, mke nilikuwa nagombeza. Umeona kwa macho? Ndio. Nikamuita sasa huyu mke wa rafiki yangu, naye tukakaa. Nikamwambia shemeji yangu, nisikilize. Kama ulikuwa na chuki yoyote kuhusu huyu mama, ondoa. Anatoa tu machozi, analia. Amenionea muda mrefu, mimi naonekana mbaya.
Nikamwambia hivi, ukitukanwa na kichaa barabarani unalia? Sema hapana. Mgonjwa? Hapana, anafanya makusudi. Nikamwambia ni mgonjwa. Tukavuta dalili za Alzheimer pale pap mbele yake, anambia soma ya kwanza, soma ya pili, soma ya tatu. Anasema tano zote ziko na mama mkwe. Akamwambia sasa umeona? Kama ilitokea ukamwona ni mbaya, nenda kapige magoti umuombe Mungu. Unajua kilichomuuma huyu dada zaidi ni kwa sababu aliamua kwa moyo mweupe kuacha kazi amhudumie mama mkwe. Lakini anachokula ni nini? Hey, sasa subiri. Alivyoamua kutubu akamwambia Mungu nisamehe, nilimwona mama mkwe ni mbaya, kumbe ana changamoto. Akaamua kumhudumia kwa moyo, wote wakaungana kwa kitu kimoja. Yule mama alifariki mwaka juzi, na baada ya kifo cha yule mama, huyu mwanamama ambaye ni mkamwana huyu amerudi kazini na amepandishwa cheo. Mshahara anaopata tangu mwaka jana ni mara mbili ya mshahara wake wa mwisho wa kazi aliyokuwa nayo. Siku wakati anasaini mkataba, ananiambia watu walikuwa wananiona na saini mkataba natoa machozi, hawajui kinachoniliza ni nini. Anasema ila nakumbuka moyoni, nasema ni baraka za mama mkwe. Haleluya. Chunga sana hili. Vijana, yachukueni haya. Waombee, wasamehe makosa yao kwa moyo. Wazazi wanakosea, msamehe, usishindane naye. Kitabu cha Methali 23 fungu la 22, naomba nisome Kiswahili cha kisasa, maana dada yangu pale ana Kiswahili kile cha kizamani. Anasema, msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akizeeka. Biblia ina mambo. Wanasema huyu asiwachanganye, umri umefanya nini? Umeenda huyu. Achana naye, umri umeenda, usijidanganye. Mungu akusaidie ubadilike. Andika Mithali 19 fungu la 20. Anasema sikiliza shauri na kupokea mafundisho, upate hekima ya kukufaa siku zijazo. Ukivunja haya, ni mambo gani ambayo yanakuja kupata kwenye maisha? Wewe kijana, nikiongelea kijana jamani, tafadhali sana msije mkanukuu vibaya. Ninamaanisha mtu yeyote ambaye mzazi wako, unaweza ukata na miaka 45, lakini kwa mzazi wako wewe ni nani? Ni mtoto tu, ni kijana mdogo tu kabisa. Moja, athari za mtoto kuwaheshimu wazazi. Nikisema athari namaanisha matokeo. Hasa nianze na matokeo mazuri. Namba moja, anafunguliwa milango ya baraka kwenye maisha yake. Namba mbili, anaishi maisha marefu na ya amani. Sio kila maisha marefu ni mazuri. Kuna mengine ni marefu lakini ni mateso, mgongo unauma, mara sijui kuna hiki, unahangaika. Ni maisha marefu yenye amani, lakini anajengewa maadili thabiti ya kiroho na kijamii, urithi wa kiroho na kimwili. Lakini matokeo ambayo ni ya upande ule wa pili wa wazazi ni yapi? Ili tuingie kwenye maombi. Mzazi naye ana wajibu wake ufuatao. Kitabu cha Mithali sura ile ya 22 fungu la 6. Kiswahili kile cha kisasa unaweza ukasoma. Mmewahi kusikia msemo mmoja ambao unasema mzazi ni Mungu wa pili? Mnajua hicho kitu hakijaandikwa kwenye Biblia. Ni sana lile andiko linasema jisaidie nami, ambalo halipo. Hii habari ya mzazi ni Mungu wa pili ni uongo. Mungu ni mmoja. Haleluya. Mzazi ni mfano wa Mungu. Haleluya. Hii umeona tofauti yake sasa hapo eh? Yaani ni mfano, sio kwamba ni Mungu wa pili, ni mfano wa. Hebu soma kitabu cha Mithali sura ya 22 fungu la 6 kwanza, majukumu ya mzazi ni yapi kwa haraka haraka. Tutaenda kuangalia sehemu ya msingi inayofuatia hapo. Mithali 22 fungu la 6.
Mithali 22 fungu la 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ndio. Jana nimeisema sana ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Kuna wale wazazi ambao mnanitazama, maisha yenu ya kifamilia hapo mnapoishi hayana malezi ya pamoja ya baba na mama. Mmegawanyika kila mmoja kivyake.
Rudini mkapatane kwa ajili ya faida ya hawa watoto. Mlee mtoto katika njia impasayo. Ninajua kuna wengine mnapambana na urahibu wa pombe, wa sigara. Acha kuvuta sigara mbele ya watoto, unawafundisha tabia mbaya. Hayo sio malezi sahihi. Unamwambia mtoto usinywe pombe, lakini umeshika chupa ya pombe. Acha kabisa. Kule chuo kikuu cha Bugema kuna binti moja aliletwa kusoma pale chuoni. Uone athari ya haya mambo yalivyo ni kubwa. Amekuja kusoma pale chuoni. Huyu binti wakati anasoma ikatokea, si niite bahati mbaya, si nisemeje, tuna chepo siku hizi, si kama amebadilisha, walioko huko wanaweza wakaniambia. Ilikuwa ni kubwa kama hili kanisa ya wakati huo sisi tulikuwa tunasoma. Sasa kwa bahati mbaya huyu binti akawa amedondosha chupa kwenye chepo pale, na ni wakati wa ibada, kwa hiyo chupa ikasikika ilivyodondoka na kupasuka kwake pale. Wakatafuta ni chupa gani, kuangalia ni chupa ya pombe, yani kwenye ibada, na ni chuo cha kanisa. Si unajua kifuatacho ITV, anatakiwa afukuzwe nini? Chuo automatic. Wakakaa ile discipline committee kakaa pale, wakaanza kuhojiwa maswali. Mmoja wapo alikuwa katika wale wanakamati ni Professor Ruben Mugerwa, alikuwa yuko pale akasikiliza. Baadaye wamepiga kura ya kumfukuza huyu binti, yeye peke yake profesa akasema huyu binti asifukuzwe. Sasa wakaanza kusema wengine wa faculty nyingine, wakaambia wewe profesa ni mchungaji, tulitarajia wewe ndio ungesimamia maadili ya kanisa. Sasa na yeye ana majibu yake. Yule mzee akikujibu unaweza ukajiangalia mara mbili mbili. Akawaambia kama mngekuwa serious na dhambi mngemmaliza Lucifer huko huko kabla hajashuka hapa. Kwa lugha nyingine, kama hamuwezi muachieni anaye uwezo wa dhambi ni nani? Mungu. Kura zikamshinda. Yule binti akafukuzwa. Binti amerudi kijijini kwao, mama yake akafunga safari mpaka Bugema, akaja na binti yake. Lakini kumbe wakati mahojiano yanaendelea, yule binti alikuja kunotice kwamba Professor Ruben anamtetea sana. Kumbuka yeye anasoma business administration, professor yeye ni wa theology, kwa hiyo hata sio mwanafunzi wake. Lakini anashangaa, baba mbona ananitetea sana? Akamsimulia mama yake, akamwambia kuna mtu mmoja kwenye kamati hapo, kila swali langu likileta la kufukuzwa yeye huwa alipinga, wakanitoa nje. Anaitwa nani? Akataja jina. Mama akafika mpaka pale akasema namtafuta profesa. Akaingia kwenye ofisi yake, akamwambia profesa, hunijui, ila binti yangu alikuwa anasoma hapa, amefukuzwa kwa sababu alikuwa na chupa ya pombe kwenye eneo la ibada. Profesa akashtuka, kumbe ni binti yako wewe? Anasema ndio. Sasa nataka nikusimulie kitu, maana wewe kwa vile umeonyesha uchungu na binti huyu unaweza ukanielewa kuliko wote. Akamwambia sawa. Yule mama anamwambia profesa, nina watoto 9 na kila mtoto ana baba yake. Habari ya jioni. Anasema huyu binti peke yake ndiye ambaye ameonyesha nia ya kusoma tangu akiwa sekondari. Sasa kazi yangu ya kiuchumi ni kutengeneza pombe ya kienyeji. Kwa nyumbani kwangu ni kilabu. Sasa hawa watoto wangu hawa ndio matesta wangu hawa. Kwa kule unakotengenezea unawatuma kule. Unauliza le dumu namba 7 likoje? Anasema tumeitest iko inafaa kuuza hii. Anasema kwa hiyo huyu binti ambaye amekuja kusoma hapa chuoni kwenu, hizi chupa za pombe ya kienyeji hizi za kawaida, kwa umri wake, wakati binti alikuwa na miaka kama sijakosea ilikuwa ni kwenye 21 kama sio 20. Anasema huyu anaweza akapiga chupa kama hizo hata 8 na hatikisiki. Yaani mwili ushazoea pombe. Anasema sasa wakati anasoma sekondari alikuwa anaweza akapiga chupa zake asubuhi, akaenda darasani na akarudi yuko sawa kabisa, ila wenzake walianza kumsikia maana ananuka pombe. Wakati amekazana kwamba anahitaji kusoma, nikampeleka form 5 na 6 akasoma vizuri, lakini bado akija hapa anapiga pombe, na kule kuna sana toroka shuleni, anakwenda kwenye vilabu anachukua pombe anapiga, ndio akili inakaa sawa sawa.
Sasa akahitaji kwenda chuo. Hapa kijijini kuna mtu mmoja akaniambia, binti yako anapenda kusoma, mpeleke chuo cha Wasabato, hata hii tabia ya pombe atafanya nini? Ataacha. Anasema ninachomtukuza Mungu, tangu aje hapa anakunywa chupa moja tu. Anasema sasa mmemfukuza, si mnataka arudi tena? Profesa anasema nilisikia moyo wangu kama umepigwa mkuki, kwamba badala ya kuokoa tunafanya nini? Pale pale akawaita wenzake, akatoa taarifa kwa wenzake, ile kamati ikaitwa, akakutana na vice chancellor akamuelezea. Vice naye akashtuka, akaita tena ile kamati, kamati ikasimuliwa, wakasema hapana, huyu binti arudi chuoni. Yule binti akarudi chuoni, yule binti akaendelea kusoma, wakampa kansela mmoja akawa anamsaidia pale, binti akaacha pombe. Hivi ninavyoongea na nyie ni mke wa mchungaji. Mchungaji, unahitaji kusema nini? Hata waliotokea kwenye familia zenye malezi mabovu wakimgeukia Mungu wanabadilika. Jana hapa wakati kuna mtu mmoja huenda yuko hapa yana anafahamu hiki kisa kuliko hata mimi. Ninaingia jioni hapo na gari hapo, kuna kijana mmoja akakimbia akamuona mtu mmoja kati ya waumini wetu hapa, akamuuliza, Pastor Mbaga yuko hapa? Kijana mmoja mrefu mwembamba hivi, alikuwa anafanya kazi ya saidia fundi mahala fulani hapa. Huyo kijana alikaa jana hapa mpaka usiku, akaingia humo ndani, nikajua amekuja kwa ajili ya maombi. Alipokuja tu amekaa kwenye kiti hapo pap, akanitazama, akaniambia, siamini macho yangu kama ninakuona. Nikamwambia kwa nini? Akasema uliingia hapo cha ajabu, mimi nikaangalia straight anayeendesha gari, nini kilinivuta mpaka nikaangalia hapo, nikashangaa mbona kama leo nakufahamu. Asema nikamuona bwana mmoja hapa, kuna sijui mnajenga ukuta, sijui ni kitu gani panajengwa mahali fulani hapo. Kwa hiyo kuna mwenzake fulani ambaye anafanya kazi hapo, wako pamoja. Anasema nikamuuliza kuna mkutano unaendelea hapa? Nikasema niingie hapo. Akaingia. Nikamuuliza kwa nini kimekushangaza? Akasema mchungaji, hujui, nataka nikusimulie. Sijaja hapa uniombee, nimepanga foleni, nimesema leo siondoki mpaka nikuambie. Labda haya maneno nikikuambia yatakutia moyo kusonga mbele na kazi. Nikatulia, hebu nimsikilize vizuri. Anasema mimi unavyoniona nilikuwa mvuta bangi, pombe. Anasema madawa ya kulevya imekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Anasema kwa bahati nilidondokea tu kwenye video yako moja ukiongea na vijana kuhusu maisha. Anasema nikajikuta nimeangalia na ya pili, nikakuta sehemu moja unaongelea kwamba una uwezo wa kuacha tabia za urahibu hata bila kansela ukimwamini Mungu. Anasema niliamini kwa dhati. Anasema pastor, nilianza kupunguza taratibu bangi. Anasema mpaka hivi ninavyoongea na wewe mwili umeshabadilika, sivuti tena. Hapa naongea na watu ambao wametokea familia ambazo hazikuwa na mazingira ya makuzi mazuri. Usije ukaanza kuiangalia familia yako kusema kama ni hivi nimetokea familia hii mimi nitaishije? Nataka nikupe habari njema. Tunaye Yesu awezaye kubadilisha. Jambo la msingi kijana unayenisikiliza ni hili tu. Unapokuja kwa Yesu kuwa serious na umaanishe. Usiende kubip kwamba ngoja nione itakuwaje. Hapana. Kama ni ungamo la dhambi, ungama kwa dhati. Mwambie Yesu mambo yako. Kuna mambo mengine najua kabisa kijana unayenisikiliza si sahihi kuambia watu. Na hii uichukue. Kuna vitu vingine ukiwaambia watu kwamba ulivifanya watakunyoshea vidole. Hata ukikaa tu hivi kanisani, kuna usalama kweli hapa? Vingine usiseme.
Lakini kuna mmoja ambaye nakwambia usimfiche, Yesu Kristo. Hata kama umehangaika kiasi gani. Ndugu zangu, ingelikuwa sio counselor, angekuwa ananisikiliza mtu wa psychology angesema huyu anaongea tu kichungaji, hajajua upande wa pili. Nimeshuhudia kwa macho yangu watu ambao ingekuwa kwenye counseling sessions wangeweza kubadilisha tabia baada ya session 10, 15, lakini nimeona kwa macho yangu wakibadilika tabia ndani ya session moja walipotambua nguvu za Mungu aliye hai. Haijalishi ukoje. Sasa wazazi, mna la kwenu hapa kabla hatujaingia kwenye maombi. Mungu anawaonya yafuatayo. Wazazi, umeambiwa umlee mtoto katika njia impasayo, si ndivyo? Umeambiwa hivyo eh? Lakini kuna ya kwenu hii ifuatayo. Pamoja na kumlea katika njia impasayo, kuna jambo la pili la muhimu sana. Waefeso 6 fungu la 4. Hiyo isome dada yangu, isome tu, hiyo sitaki kuisoma mimi. Waefeso 6 fungu la 4. Waefeso 6 fungu la 4.
Waefeso 6 fungu la 4 inasema, Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Ndio. Aha. Hivi waliotajwa hapo ni akina nani? Hebu rudia tena. Mbona kama inatupiga sana sisi wanaume hapa? Inasemaje hiyo?
Waefeso 6 fungu la 4 inasema, nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Kwa hiyo wanaoongoza kwa uchokozi wa watoto ni akina nani? Mimi simo. Msiwachokoze. Sasa neno kuwachokoza nimelitazama katika staili ifuatayo. Kiswahili kile cha kisasa. Kiswahili kile cha kisasa. Nadhani chenyewe kimetumia hivyo hivyo. Kuna Biblia moja inaitwa Amplified Bible. Naomba utulie kidogo usikilize hiyo yenyewe, dadangu hana wala utaiona popote. Sikiliza vizuri ya maneno kwenye Amplified Bible. Hiyo hiyo kwenye fungu hilo nasema hivi: Fathers, do not provoke or irritate or exasperate your children with demands that are trivial or unreasonable or humiliating or abusive, nor by favoritism or indifference. Treat them tenderly with loving kindness, so they will not lose heart and become discouraged or unmotivated with their spirits broken. Kwa lugha ya kwetu ya Kibantu, enyi akina baba, msiwachokoze, msiwakereheshe. Habari ya jioni. Wala msiwakatisheni tamaa watoto wenu kwa matakwa madogo yasiyo na maana, yasiyo ya haki, au kwa maneno ya kuwadhalilisha au ya kikatili, wala kwa upendeleo au kwa kutojali. Badala yake watendeni kwa upole na kwa upendo mwingi, ili wasivunjike moyo, wasikate tamaa, wala kupoteza hamasa ya maisha. Kuna wazazi hata hivi unavyoniangalia, hii inakubidi uingie kwenye toba ya haraka sana kumwambia Mungu akusamehe. Mungu alikupa watoto kadhaa, lakini kwa haki kabisa una upendeleo kwa watoto, ni dhambi fulani. Na tunaanza kuwapanga kabisa mapema. Huyu naona kwenye maisha anaweza akanifaa, huyu hamna kitu. Na Mungu alivyo wa ajabu, kuna watu ambao walidharauliwa ndio wanaosaidia familia leo. Yaani kama Mungu anakuambia nitakuonyesha. Sasa kuna kuprovoke watoto, kuna kuwachokoza watoto, tena nasema kwa maneno na upendeleo na kuwakatisha tamaa.
Mzazi uliyeko hapa, kuna sentensi hizi zisitoke katika kinywa chako. Usije ukamwambia mtoto wewe utoboi. Usimwambie mtoto najua akili zako. Angeniambia Juma ningemuelewa, ila wewe unamkatisha tamaa. Maneno magumu na machungu. Na mnakumbuka kuna watu mpaka wanaitwa mtoto wa baba, mtoto wa mama. Msimguse mtoto wangu huyo. Mwingine mpaka amekuwa mtu mzima bado ni mtoto wangu, msimguse huyo. Unaanza kuwabagua watoto. Kama ulikuwa na tabia ya kubagua na kuwaongelesha maneno magumu, kuanzia leo kanusha maneno yako na mwambie Mungu akusamehe. Watie moyo watoto. Hawana usawa kwenye kuelewa na utii, lakini wote ni wa kwako. Mimi namwangalia tu Mungu angekuwa anatuchukulia katika upendeleo tunavyochukuliana, tusingekuwa hapa. Kuna manabii ambao ukiwasoma kwenye Biblia unaweza ukaona ni manabii wazuri, lakini ukijua upande wa pili wa shilingi wana nafuu kuliko wewe. Lakini Mungu aliwabeba. Wewe ni mfano wa nani jamani? Wa Mungu. Kwa mfano Yona, mimi nimeshawaambia ingekuwa Mungu ananiita kwenye interview ya manabii, aniambie Mbaga tukae pamoja tuanze kuchagua manabii watakaofanya kazi. Yona aje kwenye interview hana kazi. Yaani mapema namwambia Yona, hii kazi haifanya nini? Haikufai. Yona mwana wa Amitai mnamsifia sana nabii Yona. Ndio maana hata kitabu chake hakipo mpaka leo, tumekitafuta hakionekani vizuri. Unasema tuna kitabu cha Yona, kuna kingine, ile ni namba 2. Kuna kimoja hakijaonekana mpaka leo. Nendeni mkasome Injili ya Yona. Kwanza Yona anamkimbia Mungu. Uone jinsi alivyo mtundu. Mungu anakimbiwa. Ukitaka ujue Yona alikuwa na maneno magumu mpaka mbele za Mungu, nenda ukaangalie story yake kule mwisho. Anamwambia Mungu, je, hivi sivyo nilivyokuambia nilivyokuwa katika nchi yangu? Ndio unajua kuna mazungumzo ya yeye na Mungu hatujaambiwa kwenye sura ya kwanza ya Yona. Na mazungumzo yake alikuwa ni nini? Anambia Mungu, mimi sipendi kuambia watu kwamba utawachoma moto, niwatangazie wanachoma moto, niwatangazie wanachoma moto, alafu hapo katikati unaghairi. Mimi hiyo tabia ya kughairi ghairi mimi sipendi. Tukubaliane kama ni moto moto. Huyu ndio Yona mwana wa Amitai. Lakini Mungu akambeba. Haleluya. Mnajua mpaka anaingia pale kwenye ile meli anahama, badala ya kwenda Ninawi akaenda nchi gani? Tarshishi. Akaamua kwenda kwenye yale mamizigo, sehemu ya mizigo. Sio kwamba eti Yona hamjui Mungu, anajua Mungu ananena kupitia watu. Kwa hiyo akaona haya mambo ya kukaa kwenye, umekaa na abiria wenzako, anaweza kushukiwa na roho wa Mungu akakusemesha. Hakuna roho wa Mungu kwenye mizigo. Nitaenda kwenye mizigo. Kaa kwenye mizigo, lakini bado akaitwa. Kale kajamaa mpaka kanatolewa pale, ile akisema kwamba nitupeni kwenye maji, hakuwa na lengo la kuchukuliwa na yule sijui samaki. Lengo lake ilikuwa afe. Yaani bora kufa kuliko kwenda kuambia watu moto alafu Mungu aghairi. Ndio maana alivyotoka pale, nenda kasome injili yake. Hakuna sehemu hata moja Yona amehubiri mambo ya toba. Mrudieni Mungu muokolewe, Bwana asema. Yeye ni straight. Baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Anaweka nukta. Injili imeisha, anaenda kwenye soko lingine. Lakini Mungu bado akambeba. Kuna watu ni watukutu, ukiwasoma kwenye Biblia ni watukutu, lakini Mungu aliwabeba. Haijalishi mtoto wako yukoje. Na niwaambieni, utundu mwingine wa watoto mnaoona wazazi, kuna minguvu mingine ya giza isiyoonekana inawaendesha. Nimekutana na katoto kana shida ya wizi, kanaiba. Yaani imeshindikana shuleni, ana kesi za kuiba, nyumbani ana kesi za kuiba. Siku ambapo alimtikisa mama yake sana, bahati mbaya baba yake yuko migodini kwa anafanya kazi, mama ndiye ambaye analea watoto. Siku ambapo mama aliogopa, anasema, "Pastor, nimeamua tu nimlete maana sasa amepitiliza." Nikamwambia amepitiliza wapi? Mama anasema hata kukwambia naogopa. Nikamwambia sema tu, wapi amepitiliza? Anasema huyu sijui alipenyea wapi hapo kanisani.
Tumerudi nyumbani na mkuta ana bahasha. Na unajua hawa ambao ni wezi wa hizo roho chafu wanajua kupenya. Akambana, mama yake anabana, wewe ulichukua chukuaje hizi hela? Maana ni wale manunda ambao unapiga mpaka unasema nitaua. Asa bahati yule mtoto anaogopa panya sana na ujanja wake wote. Mama akamwambia nina panya nilimweka. Sasa mama, basi ngoja nikwambie nilichofanya. Anasema unaona watoto tulikuwa pale mbele wakati tumeitwa pale, tuliambiwa tukae pale mbele. Anasema wakati ule wa maombi, mnakumbuka ndio baadaye tulibadilisha mifumo. Sasa hivi tunaombea sadaka kabla au baada? Kenyewe kanasema wakati ule watu wamefumba macho ndipo nilipenya hapo na kakaipiga sadaka hapo. Sasa mama yake nikamtoa pale ofisini, wakati huo nilikuwa niko hapa Tegeta. Tegeta nadhani, kama sio Tegeta, no, Manzese. Nikamtoa, nikamwambia hebu bwana mdogo tukae. Ilinichukua karibia dakika 40 kuweza kukashawishi kaanze kuongea na mimi vizuri. Akanambia, sasa mchungaji, mimi nakuambia tu hii tabia hata mimi siipendi. Unajua nikiwaambia kwamba mimi kwa asili napenda watoto ni kwa sababu hizo. Baada ya kuongea, kumbe yale maongezi tunavyoongea, Roho wa Mungu alikuwa anamfungua ubongo wake taratibu. Wale pepo walikuwa wanamtoka, mimi sina habari. Kwa wakati wanamtoka ndipo mtoto naye anaanza kukumbuka, akili inarejea. Akanambia, pastor, angalia hapa nilipigwa, na nionyesha alama, kuna sehemu moja kidole hakikunjiki. Akaniambia hapa nilipigwa kwa sababu ya kuiba, nilimwibia mjomba simu, sijui ikawa nini. Akiongea kufika katikati akaanza kulia. Alipoanza kulia huruma ikaniingia, nikajua ana majuto, anatamani kutoka kwenye hii tabia, lakini afanyeje? Sasa nikamuuliza, lakini umepigwa mpaka umevimba namna hii, mpaka pamepinda, inakuwaje usiache? Anasema, mchungaji, mimi nikwambie tu ukweli, kuna kitu kikinishika mpaka niibe ndio nasikia nafuu. Nikamwambia ni tukio gani ambalo nalikumbuka ambalo hilo huwezi kulisahau? Anasema hilo tukio ambalo siwezi kulisahau, kuna vijana pale mtaani nilienda kuwaonyesha nyumba ambayo ninajua simu zinapowekwa, ila nilijuaje simu zinawekwa wapi sijui. Anasema mimi ndo nikaingia kwenye kile kinani cha vile vinani kwenye viu, si mmenielewa jamani? Lakini nikapenya huko nikatoa zile simu. Anasema wakanipa shilingi 3,000. Nikamuuliza, lakini unahitaji kufunguliwa? Akasema ndio. Unajua ile naweka mikono hivi kumuombea. Purukushani karibia dakika 40 mle ndani. Kijana anazunguka namna hii. Zunguka kabisa. Kilicho ni papia moyo wa maumivu zaidi, baada ya kufunguliwa vizuri nikaanza kumuuliza, ulianza hii tabia lini? Akaniambia kwa kweli kwenye kumbukumbu zangu sikumbuki vizuri, ila anachokumbuka tu bibi fulani akanitajia jina. Aliwahi kunituma kwenda kwa nyumba fulani kuchukua vitu na nikamwambia naogopa. Akaniambia kuna kitu atanipa kitanisaidia kuingia. Anasema kweli alivyonipa nikaweka mfukoni nikaingia. Tangu wakati huo mpaka leo kile kitu kiko wapi hakumbuki, maana umri ni mdogo, ameweka wapi. Na nikatoa sheria ambayo nilikuwa nimeweka akilini mwangu ya kwamba ili mtu afunguliwe na nguvu za giza, kama ana kitu ni lazima alete kichomo. Yule alikikosa, lakini bado Mungu alimfungua akawa huru kabisa. Anyway, kwa kifupi, yule bibi mama alikosa kifua, mmenielewa eh? Nilimkanya nikamwambia vita ni ya Bwana, achana nayo. Akaenda akamvagaa bibi, utanitambua. Basi kesi ikawa kubwa na nini, tukajaribu kupoza poza hivyo, poza poza. Baadaye yule bibi, kwa bahati mbaya, nikisema bahati mbaya, kuna visa sipendi kuvisimulia, ila nasimulia tu kwa lengo la kufundishia. Akawa amegoma kabisa, wakavutana wakaletana mpaka pale kanisani siku hiyo. Bibi akaniambia watoto ni wadogo, niliambiwa kwamba aliombewa hapa kwako, na mimi wamenishutumu uchawi, na nimeambiwa kabisa wewe hujaniita mchawi ila ni hawa.
Mwisho akamwambia bibi, kwa kweli mimi sijakuita na sijui kwamba wewe unaloga, lakini mtoto tu alisimulia. Hakuna katoto ni kaongo kabisa. Ngambia bibi, wewe ni Mkristo ndio. Uko tayari tu kuapisha ili pawe na amani? Niko tayari hata kushika Biblia. Ngambia hiyo hapo. Shika. Nisemeje sasa? Basi nikamwambia tu wewe sema kwamba hawa wamenishutumu uchawi, ila Mungu najua mimi sio mchawi, na kama kweli mimi ni mchawi ni uwawe kwa uchawi. Akatamka maneno tukaachana naye. Sio habari nzuri sana, maana alikuja kukamatwa akifanya matukio Kibaha, wakamalizana naye. Sasa mchungaji, unamaanisha nini? Ukiona mtoto unamkanya kitu hasikii, unapiga mtoto amekuwa jeuri, hebu badilisha approach, hebu ingia kwenye maombi. Jamani, tunaelewana hapa? Ingia kwenye maombi. Lakini mnakumbuka jana nimewaambieni kisa cha mzee Ayubu. Ayubu yeye watoto wake wakienda kwenye sherehe, wameenda wapi, alikuwa anafanya maombi kwa ajili ya watoto wao. Hebu nikupe hili fungu liandike haraka haraka tu, alafu ndipo tuingie kwenye maombi hapa. Liandike hili fungu ili upate ushahidi wake jinsi ulivyo. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la 5. Mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa. Ukishaandika sema amina. Kama hujaandika sema nisubiri. Ayubu 1:5. Sikia anavyosema Kiswahili cha kisasa. Kila baada ya karamu Yobu aliwaita wanawe ili awatakase. Aliamka asubuhi na mapema baada ya karamu, akatoa tambiko za kuteketezwa kwa ajili ya kila mmoja wao, kwani aliwaza, huenda wanangu wametenda dhambi na kumtukana Mungu mioyoni mwao. Waombee watoto wako, usiwachokoze watoto, watie moyo watoto. Haleluya, haleluya. Ukiona jambo lina sura kama ya kiroho, waombee. Funga na kufanya nini jamani? Na kuomba. Sasa given ukiweka ile kitu, nawaza kama zile SMS vitu ziache, twende moja kwa moja kwenye tukio lenyewe. Ni hii nimetoa kwa ruhusa ya mwenyewe kabisa, lakini kama unaweza kuziweka vizuri hizo SMS basi weka, lakini kwa nataka kama tuziache fulani hivi ili muweze. Hili ni tukio la wiki hii. Hii naloongea ni la wiki hii. Wiki hii. Mmeziona hizo SMS hapa eh? Jamani, si mnaziona? Eh? Eh? Walio karibu wanaweza wakaziona. Kuna maombi tulifanya hapa tukasema kuna vingi vitafichuka mwanzoni mwanzoni. Hayo ni majibizano ya mtu ambaye alikuwa anafanya vituko kwa familia moja, amekuja kukiri mwenyewe kwa SMS. Kama kichaa. Yaani mpaka mtu haogopi kwamba anaweza akachukuliwa nini? Hatua. Ukiangalia hapo anasema kisu asubuhi umekwepa tena, saa hizi umepona. Ndipo yeye anakuja kushtuka. Kumbuka naelezea story nusu nusu eh. Huyu alikuta tukio moja ambalo akiwa anafanya shughuli zake za kawaida alitaka kujikata kwa kisu katika mazingira ambayo ni ajabu ajabu. Anashangaa mtu aliyeko sehemu fulani anamtumia message kwa vitisho kwamba umekwepa kisu asubuhi. Na ni tukio la ukweli. Ndio yule anamuuliza, ndio nini sasa, hebu mama sema shida ni nini, sikuelewi, endelea kidogo. Yule mwisho anasema kakako nimemshindwa, na wewe tena nikushindwe kwa lugha nyingine. Kwa hiyo anaanza kuropoka mwenyewe wote aliyowashughulikia. Hapo nimewapa machache, kuna mengi tumeshapata ndani ya hizi siku hazijaisha hapa hapa. Kuna wengine katika hizi siku chache wameshaomba po. Kizazi cha 2000 hakijui po ni nini. Ndio yule anamcheka. Mimi sikia hiyo message nimeipenda sana. Ninaipenda hiyo message sana. Ninapenda watu wanaomjibu shetani kibabe. Mcheke kabisa hivi kama alivyomcheka wao. Akaambia saizi umechoka kujificha jamani hivyo. Unajua kwenye message huwa kuna typing error eh. Haya, sasa tukimbie kwenye tukio lenyewe ambalo nataka mlione, muone muujiza wa Mungu ulivyo ajabu.
Huyu wakati, songa mbele tu, wakati anafanya kazi, mwenzake mmoja alikuwa yuko kanisani kama sijakosea, hiyo ni meza ya kioo. Wakati anafanya kazi akadondoka, akagonga hapa kiasi kwamba meza ngumu kama hizo ikavunjika kipande. Kuna kipande kamevunjika hapo, sio hapo kanaonekana vizuri hapo, hapana kaonekani vizuri. Hebu rudi pale nyuma, nadhani huenda ndio kanaonekana vizuri. Yeah, nadhani ni hapo hivi upande huu wa huku. Kuna kipande kalivunjika hapo kabisa kabisa. Kama nitakuwa sikaoni sawa sawa, utaangalia huenda tulichukua picha ambayo sio yenyewe. Lakini ukimuona hapa katika uso na ukiona na kioo kilichomeguka, hana majeraha kulingana na kioo kilivyo kigumu. Ndipo unajua hapo ni nguvu ya Mungu. Kama mtaiona ile ambayo inaonyesha kale ka kipande, sijui mnakaona jamani? Kumbe mimi ndio sioni vizuri. Sasa unitazame vizuri sasa. Anguko lake kwenye hicho kimeza, nadhani hapo inaonekana vizuri zaidi hapo, mpaka ilivunja hicho kioo kigumu namna hiyo, lakini hakupata jeraha. Ndipo baadaye mtu anakuja kutuma message ya kitamba kabisa, na ameendelea kumtambia, lakini huyo amemjibu vizuri ambao nimependa. Anayejibu ni binti mdogo, ukimwona huwezi kuelewa kwamba ana imani ya Mungu kiasi hicho. Haleluya. Natamani tuwajengee watu wetu ujasiri wa kujibu mawakala wa shetani bila woga. Usiogope, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Mungu atusaidie sana. Toka hapo twende tuangalie habari ya ujenzi wa nyumba ambayo tunakwenda kuiombea siku hii ya leo pia, kama tutaipata ile. Stop hapo. Huyu ambaye mnaona hiyo nyumba iliyoko hapo, tulikuwa tunafanya maombi ya siku 10 za maombi pale Magomeni. Huyu hakuwepo Magomeni. Yeye alikuwa na follow online. Aliomba kazi akakosa, wakati huo ana changamoto za ajira na nini, hakuna pesa. Kuna neno ambalo nililiongea, Roho wa Mungu tu aliniongoza, sikujua matokeo yake ni makubwa kiasi hicho. Na hata hapa pia nimeliongea. Nikasema hivi, kama tukimwombea mtu mwenye shilingi milioni 10, milioni 20 akajenga nyumba, huo sio muujiza, ni motivation. Ni hamasa. Lakini akaombewa mtu ambaye ana zero akafikia level ya kujenga nyumba, huo ni nini? Muujiza. Huyu wakati ana follow online akadhamiria ndani ya moyo na akaamini kabisa ya kwamba huyu Mungu hafungwi na umbali. Haleluya. Kumbuka wakati huo anadhamiria kutoka moyoni, hana ajira, kipato iko chini, nyumba ambayo anataka kujenga kwa ajili ya wazazi wake iko hivyo, imeishia hapo, mambo ni magumu kiasi hicho. Yaani anaona jambo kana kwamba haliwezekani, lakini akaamini kwa imani ya kwamba linaweza kuonekana na kuwezekana kabisa. Angalia kinachofuata baada ya hapo sasa. Hiyo ndio picha aliyonitumia video, nilimwomba nitumie na ka video kabisa kutoka kule hadi hapo. Haleluya Bwana. Una haja ya kwenda kumpigia magoti shetani ukapewe masharti ya kubusu chura. Kubali Mungu akutendee kwa wakati wake. Haleluya. Hivi nina watu ambao tulikuwa nao kwenye siku 7 za maombi kanisa la Mbezi Beach mwaka ilikuwa ni mwaka jana, Masuba utanikumbusha, ni mwaka jana mwaka huu, Mbezi Beach. Kuna ambao tulikuwa nao pale kwenye ambao wako hapa huenda. Nione mikono kama kuna ambaye anakumbuka ilikuwa ni Mbezi Beach. Naona hakuna. Hakuna. Pale Mungu alitenda miujiza ambayo hata imenishangaza. Usije ukanukuu vibaya hii sentensi na kwenda kusema. Maana hata ukiniambia polisi wanakula rushwa, huwa nakwambia sio wote polisi wanaokula nini? Kwa hiyo usiwavalishe polisi wote koti hili moja. Kuna polisi wazuri wako barabarani kabisa huko. Sasa kuna changamoto ya watu.
Ambao tunawaweka kutuangalizia nyumba zetu wakati sisi tuko maeneo mengine tunaendelea kujenga. Tuko pale. Tulifanya pia maombi haya ya hii habari ya kuombea mambo ya viwanja na nyumba. Nilianzia mara ya kwanza Mbezi Beach, kanisa la Mbezi Beach. Ndio mara ya kwanza kabisa pale tumeanza hii kampeni. Sasa akaja mtu mmoja wakati tumefanya maombi pale, amekuja pale akasema, mchungaji, mimi na nyumba yangu nimejenga haijaisha, imefika tu sehemu fulani, nimeweka vimlango mlango, mambo yamekuwa mambo, imebidi nimwache mtu mmoja niangalizie nyumba. Anaambia, lakini pastor, hiyo nyumba yangu inaangaliwa, huu ni mwaka wa 6. Mwaka wa ngapi? Nikamwambia ikoje? Akaleta ile picha nikaitazama. Ile nyumba ni nyumba ambayo ukidhamiria kwenda kuishi kwa vile ni kwako unaweza kuishi. Si unanielewa eh? Kwako ni kwako. Anaambia, lakini kila nikiwaza habari ya kwenda hapo siendi. Sasa leo umeongelea mambo ya nyumba hapa, tuombe. Tukaomba, tukaomba. Wiki ile ile hatujamaliza siku 7, akashushiwa baraka kutoka kazini, akapata tripu ya siku 2 ambayo ilimpa hela ya kutosha. Akaenda pale kwenye ile nyumba kwa nguvu. Anasema cha ajabu, siku ninapeleka vitu vya kumalizia na fundi pale, wale wanaoniangalizia wananiangalia kwa jicho la uoga. Sasa akanichekesha, anasema, pastor, nimekuja kukuambia tukoleze tena. Tuongeze maombi. Tukaendelea kuomba. Lakini hiyo sio shida. Mafundi wanaofanya kazi pale, wakati wanaendelea na kazi, wanachimba, wakaona vitu vimechimbiwa mle ndani. Kilichomtisha kimoja, anakuta kuna picha yake iko pale. Sasa huyu jamaa ni mke wake ni wa Tarime. Tarime, msione naisema Tarime sana. Mama akaenda pale akawaambia, mtanieleza. Mama ni tafu yule. Akamwambia, nyie si mmezoea kwamba ni mambo ya kuongea, mimi siongei, mtanieleza. Wanatetemeka, semeni ukweli wote. Wakakiri mambo yote waliofanya. Target yao ilikuwa ni nini? Waendelee kukaa pale, huyu asimalize nyumba. Namshukuru huyu jamaa ni mcha Mungu mzuri, amewatoa lakini akawapa na mtaji wa kuanzia maisha. Ila mama alisema wasiondoke hata na ndururu. Nimesema usinukuu vibaya, sio wote wanaokaa kwenye nyumba zetu ni wabaya. Usinukuu vibaya. Wasaidieni watu wenye shida. Haleluya. Kwa sababu hata wao ukiuliza vizuri, kuna vitu ambavyo walikuwa wanaviona kama Mungu alikuwa anawaonyesha, lakini walikuwa wanapuuza ile kuchukulia rahisi. Leo hii baada ya hizi siku hapa, tunahitaji Bwana akawainue watu wakaishi kwao. Mungu akakutendee muujiza. Mungu akutendee. Ninaongea kutoka moyoni. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na mimi ninafurahi moyoni siku moja nikiwa natembea kule nianze kuona kwamba hii ni nyumba yangu. Nikiona mnaishi kwenu, umetokana na stress za kupanga, moyo wangu na mimi unafurahi. Maana hilo ndilo kusudio la Mungu wetu. Mungu wetu anaweza. Kama kuna mahali akili imelala, ni uzembe wa kibinadamu. Mungu akuamshe akili. Naomba tusimame. Watoto, fuateni kanuni zenu. Wazazi, fuateni kanuni zenu. Kila mmoja azingatie upande wake. Msiwachokoze watoto, lakini watoto watiini wazazi wenu. Unaweza ukaweka maombi yako kwenye box hilo sasa, maana wazee wa kanisa nitawaita muda si mrefu kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hajaweka Maombi yake aweke. Najua kuna ndugu zetu ambao wanafuatilia online, jana waliuliza kwamba sisi tulio mbali tunafanyaje? Tunaungana kwa njia ya imani. Kumbuka hizi hati, hizo dokumenti yoyote ambayo ya kiwanja unaoishikilia, si kwamba eti hiyo dokumenti ina muujiza wowote, ni ishara ya kile kiwanja. Mmenielewa eh? Tunashika kama ishara tu, lakini uhalisia nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali wowote. Iwe ni bidhaa ya kibiashara, hiyo tu ni ishara, tunaishikilia kama ishara ya pale ndani kwetu katika ile biashara yetu. Natamani nikishaona wanaoweka maombi wamekamilisha. Hizi shuhuda kwa nini nawapatia? Lengo langu ni moja tu. Nahitaji mkiziona hizi zikutie moyo ya kwamba Mungu anaweza kukutendea na wewe pia. Ndio lengo kubwa. Imani yako irudi kwa Mungu. Ni aibu kukuta mcha Mungu anakuja kanisani alafu anaenda kwa waganga wa kienyeji. Ni aibu. Mtoto wa Mungu unakuwa na hirizi. Mtoto wa Mungu unaenda huko unachanjwa. Mtoto wa Mungu unaenda huko unatoa kafara za wanyama, za mbuzi, za kuku. Mtoto wa Mungu, status yako ni kubwa kuliko hivyo vitu. Njoo kwa Mungu aliye hai, mwambie atakutendea. Mungu wetu hajashindwa. Usisubirie mpaka tangaze siku za maombi kama hizi, siku 7, siku 10 za maombi. Usisubirie huko. Wakati mwingine panga mfungo wako mwenyewe, njoo hapa kanisani, sema na Mungu wako. Mwambie Mungu, haya maisha ya namna hii siyataki tena. Kama Yabesi, niongezee mipaka ya umiliki wangu, na Bwana atatenda. Ila tu kumbuka, katika kila baraka mtukuze Mungu. Usiache kusapoti kanisa kwa mali zako. Zaka na sadaka, vitu. Mungu anaweza kusukuma kwambia leta carpet kanisani kwa ajili ya kanisa lako. Fanya hivyo. Nenda tu muulize mzee wa kanisa, mchungaji, je, mna jambo hilo mnahitaji hapa? Ukuta ndio hitaji lao, nenda kanunue. Laiti tungelielewa hili ya kwamba kama umeweka tiles kanisani, natoa tu mfano, umeweka tiles kanisani, laiti ungelijua hili kwamba kama uliweka kwa moyo wa ibada, watu wakisali pale, kuna baraka zinakujia pale ulipo. Niombe hilo box la maombi lije huku mbele kwa sababu ya muda wetu leo, kwa sababu ni Ijumaa, ndio maana nimevuta zaidi tena. Kwa hiyo tutaenda kwenye maombi ya moja kwa moja. Naomba hilo box la maombi lije huku mbele na wazee wote waje hapa mbele. Najua kuna watu wanaenda mbali, kwa hiyo sitachukua muda mrefu. Ibada hii itakuwa ya dakika nzuri tu, lakini ambayo itakuwa imegusa mambo yale muhimu. Lile box la maombi lije huku mbele na wazee wa kanisa naomba mje hapa mbele wote. Kama kuna shemasi anaweza kutusaidia kuleta hilo box, na wazee wa kanisa wakija huku mbele, kwa sababu kuna kundi la pili nahitaji kuliita. Zile dokumenti zenu unaweza mkazishikilia sasa, zile za viwanja. Shikilia zile dokumenti zote. Chochote tu ulichonacho, hata kama ni kadokumenti kadogo, hata kama ni receipt, hata kama ni nini, madam kinawakilisha. Kuna mwingine inawezekana hata dokumenti huna, lakini angalau una kapicha ka ile nyumba yako, kashike tu kwa imani, hata kama kako kwenye simu, sio na wasiwasi. Nimesema hiyo ni mifano tu, Mungu anagusa kule kule. Sasa wakati wazee wetu wamesimama na mchungaji hapo, aje hapa mbele. Pastor yeye atakuja hapa mbele. Wazee wao naomba mshikilie box hilo. Wazee washikilie box, alafu pastor apewe microphone. Nitaita makundi mawili ya watu. Mchungaji ataomba kwa ajili ya wafanyabiashara, alafu mimi nitaomba kwa ajili ya wale wenye maeneo, ardhi na viwanja. Kwa hiyo sasa ukiona watu wa media wanakuelekeza kitu, wewe utawasikiliza tu. Ila ninaomba wale wote ambao ni wafanyabiashara, umekuja na kitu chako hapa, mwingine unaangalia online uko na kile kitu chako, sogea hapa mbele. Mungu akikutendea, shuhudia.
Wakati ule wa meza ya Bwana tunatarajia kutakuwa na shuhuda nyingi za kile ambacho Mungu amewatendea. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda una nguvu. Sema kile ambacho Mungu alikutendea. Najua kuna wengine mko hapa mmetokea madhehebu mengine, kule kwenu kuenda katika ile meza ya Bwana huenda hakuna mambo ya kushuhudia, lakini ukipata wasaa kushuhudia kanisani kwako, shuhudia kule, waambie kile ambacho Mungu amekutendea. Nina haja nawe kila saa, awe si mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Ombi la kwanza, tunaingia kwenye ombi la kwanza. Pastor ataomba kwa ajili ya wafanyabiashara wote. Mchungaji akimaliza, tutaimba fungu moja la wimbo, tutaingia kwenye ombi la pili. Ombi la kwanza tunaomba tukiwa tumesimama. Karibu mchungaji.
Baba na Mungu wetu, tunalihimidi na kutukuza jina lako tena jioni ya leo.
Amen.
Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya neema yako, na asante kwa ajili ya fadhili zako. Kwa namna ya pekee sana jioni ya leo ninakuja mbele zako nikileta kundi maalum sana mbele zako Baba. Watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanya biashara.
Yes.
Wanazo biashara nyingi huko mbinguni, kila mmoja kwa kadri ya ulivyompatia maarifa na ujuzi wa kuanzisha hiyo biashara. Na kwa namna ya pekee sana jioni ya leo Baba, wametoka wamekuja mbele zako wakisalimisha kila aina ya biashara wanayoifanya mikononi mwako.
Yes.
Baba, jioni ya leo tunawaleta mikononi mwako. Tafadhali bariki biashara zao.
Amen.
Baba, wainue.
Yes.
Kutoka viwango vidogo mpaka viwango vya kimataifa.
Amen.
Tunatamani kusikia shuhuda kubwa baada ya maombi haya.
Amen.
Ya kwanza, umewabariki watoto wako.
Amen.
Hawajaja kwetu, wamekuja kwako.
Yes. Amen.
Walitikia wito wa sauti ya Roho wako Na kwamba wamekuja kujisalimisha kwako.
Kabisa. Amen.
Baba, sisi tunawaweka mikononi mwako.
Amen. Amen.
Kila mmoja kwa kile anachokifanya.
Amen.
Kama shetani alitaka kuangamiza na kuharibu biashara zao, ninakusihi Mungu wa mbinguni, kwa kujisalimisha kwao jioni ya leo, waokoe.
Amen.
Wawekee wigo wa ulinzi kwa biashara zao.
Hallelujah.
Hata kama shetani anataka kushambulia, ukazifiche na kuzifunika.
Amen.
Alafu wapatie nguvu.
Yes.
Watoto wako.
Hallelujah. Amen.
Ili kila atakayesikia tu biashara yake ya watoto wako hawa ikitangazwa, akavutike kuinunua, akavutike kwa mteja wake.
Amen.
Na ukawawekee wateja waaminifu watakaoinua biashara hizo. Baba, leo tunawaleta mikononi.
Amen.
Leo tunawaombea.
Amen.
Leo tunawakabidhi chini ya mbawa zako. Watendee na ukawainua watoto wako.
Hallelujah.
Unapowainua Mungu, wafanye kuwa waaminifu.
Yes.
Wakaitegemeze kazi yako.
Amen.
Zaka na sadaka. Lakini Mungu kawafanye kulitegemeza kanisa hili. Maana linawategemea watoto wako. Wainue sasa, maana ni ahadi yako umesema, nasi tunaweka mikononi mwako. Tenda na ukawatendee sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Sasa wale ambao mmekuja na document aina yoyote, shikilia document yako. Najua eneo letu ni finyu, lakini mnaweza mkasogea. Kama nyie una document unaweza ukapisha wengine, sogeni tu mpaka hapa, inaruhusiwa, ila tu utafuata maelekezo ya watu wa media wanachokihitaji. Kwa hiyo kama uko kule nyuma, piga hatua kadhaa mbele, ambao una document ya kiwanja, iwe ni picha, iwe ni chochote, sogea hapa mbele. Unaweza mkasogea mpaka hapa, nimewaruhusu, sogea tu mpaka hapa. Nataka tuwe karibu zaidi, kwa hiyo ili wale wa nyuma nao wapate namna ya kusogea kuja huku mbele. Kama huna document, wapishe wale ambao wamekuja na hizo document. Sogea tu. Iwe ni nyumba, inawezekana huna document lakini una nyumba yako ambayo imekwama mahali fulani, na wewe pia njoo. Sogea. Tafuta nafasi nzuri upige magoti. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu, Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna, hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, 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 hakuna. Fumba macho yako, taja yale maeneo ndani ya moyo wako, ikiwa ni kiwanja, ikiwa ni wapi, taja kwa jina ndani ya moyo. Unayefuatilia kwa njia ya television, na fanya hivyo, yataje yale maeneo ndani ya moyo wako. Ikiwa una eneo zaidi ya moja, yataje tu. Eneo lililoko sehemu fulani, taja tu, taja tu ndani ya moyo. Mwambie Mungu, lifungue eneo hilo, fungua eneo hilo, nibariki kwa ajili ya eneo hilo. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja mbele yako. Mchungaji ameomba kwa ajili ya wafanyabiashara. Ninakusihi sana maombi haya yakawe ni maombi ya kufungua baraka katika biashara. Acha watu wako wakashuhudia, wakakumbuke siku hii ya leo. Tazama sasa, kuna watu wamekuja wameshikilia ishara ya maeneo, viwanja, nyumba zisizoisha. Wengine hata wazo la kununua kiwanja likija, pesa zinapukutika. Nao tunawaleta katika mikono yako. Wengine, mfalme wa amani, wana maeneo yenye migogoro, migogoro ya kudhulumiwa. Haki ni ya kwao, lakini kuna watu wameingia. Nami nakusihi, e Mungu mkuu, sawasawa na neno lako, wapatie watoto wako haki yao. Malaika wasioonekana wakakanyange katika maeneo hayo, wakalete utisho dhidi ya maadui, wakalete utisho wa mbinguni, sauti yako ya kutisha kama simba, ili wakaondoke na kuacha haki ya watoto wako. Kuna ambao wameshindwa hata kujenga, leta baraka ya kujenga. Ulisema Bwana asipojenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Wajengee nyumba watoto wako. Umesema wewe usipolinda, anayekesha anakesha bure.
Walindie vitu vyao watoto wako. Ikiwa kuna roho yoyote ya kurudisha nyuma, leo katika mimbari hii imefukiwa milele. Wazee wa kanisa wakiwa wameshikilia boksi hilo, yako mahitaji mengi yamesemwa hapo. Wewe Mungu tunajua kabisa si mwanadamu hata usome karatasi, ila ni Mungu unayesoma moyo. Karatasi hizi ni ishara ya kwamba tumekubali uingilie kati mambo yetu. Watendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Usiku huu ukawe wa amani, kwa kuwa mizigo tumeitua kwako. Roho ya mashaka ikija, tufundishe kuipinga, ili tubaki katika imani na utukufu baki kuwa wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu.